Kwanza kocha wa kikosi cha Athletic Club Ernesto Valverde huyo, lakini huyo hapa ni Unai Simon, Inaki Williams huyo hapo, kocha mpya huyu unaweza ukasema, licha kwamba amekuwa akihudumu kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Real Valladolid, lakini mara nyingi amekuwa katika kikosi cha vijana kwa maana ya timu B. Sasa amepewa majukumu ya kusimama katika kikosi cha wakubwa. Acha tuone mambo yatakavyokuwa. Na mkipenga cha mwamuzi kimeashiria kwanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, karibu sana Santiago San Mames, uwanja wa kisasa uliotengenezwa mwaka 2013 ni moja kati ya viwanja bora kabisa ambavyo inashuhudia La Liga EA Sports, na hii leo ukiwa ni mchezo mwingine wenye hisia tofauti, mchezo mwingine ambao unatupa hisia za kipekee kweli kweli, ukiwa ni mwendelezo wa La Liga EA Sports. Kumbuka hii ni raundi ya 25. Haya, ameshindwa kucontrol mpira vizuri, babatizwa central striker Maroan Sannadi, mpira umekwenda nje, libabatizwa katika harakati za kwenda kuchukua mpira. Javi Sanchez akakaa katika eneo zuri na kumbabatiza Morian. Takuwa mpira ambao utakuwa kwa faida ya Real Valladolid. Tayari dakika moja imesha katika mpaka hivi sasa. Ni mechi nyingine ambayo inashuhudia ndugu wawili Nico Williams pamoja na Inaki Williams wakiwa katika kikosi kimoja, na moja kati ya rekodi ya kipekee Inaki Williams anaendelea kuiweka katika kikosi cha Athletic Bilbao ni kuwa mchezaji asiyekuwa Mhispania kuitumikia timu. Huu ni utaratibu wa tofauti sana. Haya, Nico Williams cheza mpira ule, sogezewa tena Nico, ameweka katika njia. Oihan Sancet anao mpira, ndiye top scorer wa kikosi cha Athletic Club Bilbao akiwa amefunga mabao 12 na asisti moja katika michezo 20 aliyoitumikia timu. Ameshindwa kucontrol mali vizuri, mpira umekwenda nje. Na kurusha huo, meicontrol mali vizuri, cheza sasa, bado pressure na kuipeleka Nico Williams, lakini amenyang'anywa mali ile ilikopigwa, kashaka alikuwa hajaona vyema. Haya, Kabumbu amechukua, weka shoti, mpira umekwenda juu juu ule, umetoka nje. Jaribio la kwake Oscar Di Marcos limemnyanyua Ernesto Valverde, kocha mkuu wa kikosi cha Athletic Club Bilbao, kocha ambaye amewahi pia kuitumikia FC Barcelona msimu mmoja. Varo Rubio anachukua mikoba ya Diego Cocca. Hii ndio mechi yake ya kwanza msimu huu akiwa kama kocha mkuu, lakini ameshahudumu ndani ya kikosi cha Real Valladolid. Anapokuwa akilisogelea lango, mchezaji wa kuchunga kweli kweli, wa kutazama. Hapa alimkataa mtu vizuri, akazunguka, akapiga 360 ile, kakubali na akabadili uelekeo. Oihan Sancet, top scorer wa kikosi cha Athletic Club Bilbao mpaka sasa akiwa na mabao 12 katika michezo 20. Huu ni mchezo wake wa 21 na tayari ana assist moja. Tafsiri yake amehusika katika mabao 13. Mesogezewa sasa Inaki Williams, ameicheza cross kubwa sana upande wa pili kwa mdogo wake Nico Williams. Nico Williams anamhesabu ni mmoja huyo. Nico yuko na mali, ameiseti, weka mpira chini chini. Oh! Mikel Jauregizar, mpira ambao haukuonekana kama una hatari ya hivyo, wala hakupiga shuti la namna hiyo. Ni mpira ambao aliuelekeza uende mbali na upeo wa macho na uwezo wa kuudaka mpira. Hein Curry alibaki akiwa anautazama licha ya kwamba aliusindikiza, lakini kilichobaki kuusindikiza vizuri ilikuwa ni macho yake tu, akiusindikiza mpira ambao ulikwenda kugonga nguzo na kuzama katika nyavu. Bao la kwanza Mikel Jauregizar ameiandikia Athletic Club Bilbao. Wanaisaka rekodi ya kipekee kuweka rekodi ya kuingia top scorer, kwa maana top score, top 4 mara mbili.
Wanasaka kuingia top 4 msimu huu. Tazama hapa, Nico Williams alimhesabu mtu akaiseti vyema sana. Mikel aliupeleka mpira mbali mno, licha ya kwamba Kari Hein alijitahidi, lakini wapi, mpira ulikwenda mbali mno kuliko namna ambavyo alijikunjua kwenda kucheza mpira ule. Bao la kwanza Athletic Club Bilbao akifunga, Real Valladolid 0.
Ilikuwa nafasi nzuri ambayo ipata Jurezga kutoka kwa Nico Williams, akapokea assist nzuri na alichofanya
Ikiwa ndio inazibeba timu zote 19 zilizosalia kwenye msimamo, wakiwa wamevuna alama 15 tu katika michezo 24 iliyopigwa, wakishinda michezo minne, sare tatu na kupoteza michezo 17. Kocha mkuu kwa sasa ni Alvaro Rubion, ndiye ambaye amepewa kazi ya kuhakikisha kuwa timu inasalia. Ni impossible job. Amepewa moja kati ya kazi ngumu kweli kweli. Hili hapa ni tukio linatazamwa kuona kama inawezekana kuwa ni tukio ambalo linaweza kuwapa faida. Ukitazama ameguswa. Sasa mwamuzi ndiye atakayekwenda kupima mguso ule ulikuwa na impact kiasi gani.
Kwamba ilikuwa ni ilistahili kuwa penati ama sio penati.
Kuguswa ameguswa. Hata kocha mwenyewe, kocha ambaye alikuwa ni kocha msaidizi na kocha wa kikosi cha vijana Alvaro Rubio, humuoni kama ana wasiwasi na tukio lile. Ukitazama hapa kuguswa ameguswa. Kuguswa, mguso upo. Sasa ule mguso una ujazo kiasi gani wa kumweka chini? Cha tuone.
Na ameguswa akiwa hana mpira. Ni kile kitu ambacho tunasubiri pia mwamuzi atafanya nini. Nico Williams, mmoja wa vijana ambao amekuwa na wakati mzuri sana msimu uliopita, lakini pia kwenye michuano ya Euro kuna wakati mzuri sana, ingawa ukiangalia msimu takwimu zake sio nzuri sana kwenye kikosi cha Athletic Bilbao. Kwa bahati nzuri kwa Real Valladolid kwamba mwamuzi ameamua kupeta.
Haijaonekana kama imepaswa kupewa umakini wa hivyo. Nico Williams yuko nje akiwa anasubiri utaratibu na tayari amesharuhusiwa kuingia. Mipango inasukwa tena. David Torres umepelekwa upande wa pili, ameshindwa kucheza hata hivyo akimbabatiza mtu Antonio Ndera. Nico Williams amesharejea tayari mchezoni, nyota ambaye mpaka sasa amefunga bao moja akiwa na assist 4. Haya, pressure imepelekwa, hata hivyo amekataa kwa uzuri kabisa Joseph Aido, raia wa Ghana huyu. Hii ni mechi yake ya 4 tangu kuanza kuaminiwa katika kikosi cha Real Valladolid. Ichukua vyema kabisa mechi yake ya 8 hii, golikipa wa kimataifa wa Hispania na mshindi wa Euro 2024. Sanadi leo, kama kuna kitu Athletic Club Bilbao hakiendi sawa sawa, basi ni eneo la mwisho kabisa ambako ndio anacheza Sanadi, kwa maana ya eneo la kushambulia. Bado haonekani kuunga vizuri na wenzake, licha ya kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri na haina shaka hiyo, lakini haonekani kuunga vyema na wenzie.
Bado mambo yanaonekana ni magumu na mwalimu ana kazi ya ziada kuhakikisha kwamba anatengeneza muunganiko wa kikosi, sababu mpaka hivi sasa bado mambo yanaonekana ni magumu.
Takuwa kurusha huo, tarushwa kuelekezwa lango la Real Valladolid. Wana kazi kubwa na ngumu ya kufanya Real Valladolid hii leo. Moja kwanza ni kuhakikisha wanavuna alama tatu ili kujinusuru, lakini pia kupunguza makosa ambayo wamekuwa nayo kwenye eneo la kushambulia ambalo halionekani kuwa hatari, lakini pia eneo la ulinzi wamekuwa na makosa mengi mno. Wataweza kufanya hivyo dhidi ya timu ambayo inaonekana msimu huu ndio iko kwenye form kweli kweli, Athletic Club Bilbao. Acha tuone, mpira umekwenda nje ule. Ukizungumza timu ambazo ziko kwenye form nzuri sana msimu huu, basi utaitaja Athletic Club Bilbao. Setup nzuri sana ile, Jauregizar Mikel akiupeleka mpira mbali sana, alitambaa kama nyoka Kari Hein, lakini hakufanikiwa kuukuta mpira.
Jauregizar miongoni mwa nyota ambao wanaonekana kama ni future ya baadaye ya wachezaji ambao pia msimu huu funga magoli mawili pekee, lakini sio mchezaji ambaye amekuwa na tendency ya kwanza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza tangu mwanzoni mwa msimu. Mchezaji ambaye amekuwa anaingia anatoka anaingia anatoka, lakini leo baada ya kupata nafasi ya kucheza pia Amemuonesha mwalimu kwamba ana uwezo wa kufanya jambo kwa ajili ya Athletic Bilbao, klabu ambayo imempa nafasi ya kumtambulisha zaidi kwenye soka. Oihan Sancet
Ali sasa yuko na mpira Marcos de Souza ameupitisha mpira kwa kasi kwake Mamadou Sylla, ataufikia mpira cha tuone. Mamadou Sylla! Eneo ambalo alikuwa akizuiwa kweli kweli Mamadou Sylla, lakini amefanikiwa kuandika bao lake la tatu msimu huu. Ni bao la kusawazisha. Mamadou Sylla, raia wa Senegal, mpira ukiwa umetoka kwa central striker Marcos de Souza. Kama hakuwa na hatari hivi, lakini ameendelea kuwa na wakati ambao si mzuri sana. Unai Simon katika mchezo uliopita alifanya makosa ambayo yaligharimu timu, lakini hii leo pia anafanya makosa mengine, namna ambavyo alijiposition haikuwa sawa sawa. Tazama, lakini hapa kuna swali la kama alikuwa offside wakati anakwenda kupokea mpira, pasi ikiwa inapigwa katika njia, alicontrol vyema sana Mamadou Sylla, akamkataa mtu, aka drop shot, apiga mpira ule, haikuwa imekaa sawa sawa, ni offside. Hata hivyo ni offside.
Lakini alipata nafasi nzuri akajaribu, kwa sababu alimtazama vizuri goalkeeper wa Athletic Bilbao, alikuwa amesogea mbele kidogo, akaenda kusukumiza mpira wavuni. Kwa bahati mbaya alipokea mpira akiwa kwenye eneo la kuotea.
Nico Williams, offside ni tatu zimeshapatikana. Nico Williams yuko na mpira. Nico, what a ball! Wewe hii nye anafunga kama anacheza makida tu hivi, anaufanya mchezo wa mpira wa miguu kuonekana kuwa mwepesi kuliko unavyodhani. Nico Williams anaweka bao lake la pili msimu huu, lakini ni bao la pili kwa Athletic Club Bilbao kwa kile ambacho amekifanya. Superb, super sana, tamu, raha, furahisha macho na moyo pia ukiwa unatazama, ina kukonga roho pia. Bao bora kwelikweli. Tazama, ilianza kusukwa kwenye eneo la ulinzi, pasi ikapigwa nzuri kwelikweli. Nico Williams alianza kumhesabu mmoja, akamtazama na wa pili, akapita katikati yao, akaiweka pasi nyepesi akizipasia nyavu, na imekuwa hivyo bao la pili.
Ilikuwa nafasi nzuri ambayo alipata Nico Williams akitokea mbali kabisa, pembeni kabisa mwa uwanja, akachukua mpira akaingia nao ndani, akawatazama walinzi wa Real Valladolid wote wakamwangalia vizuri, akaiweka mpira wavuni. Alikuwa akipita tu katikati yao nao wanamtazama, lakini akawaambia subirini niwaoneshe, mimi ndo Nico Williams, nyota ambaye amekuwa na wakati mzuri sana msimu uliopita na msimu huu mambo ameanza magumu, ili goli lake la pili kwa msimu huu mpaka hivi sasa, lakini amefunga bao bora kweli kweli akiwapunguza wachezaji zaidi ya mchezo.
Pasi katika njia sasa, amewekwa chini Martin, mwamuzi anasema ni fair challenge. Mikel anao mpira katika mapana, Oscar Di Marcos. Oihan Sancet ameiweka pasi kwa uzuri kwake Inaki Williams, anatazama sasa pasi chini chini ile, lakini amekataa kwa uzuri Joseph Aido, mpira umetolewa nje. Mipango inasukwa tena upya. Daniel Vivian amesogeza katika mapana ya uwanja, Oscar Di Marcos, Inaki Williams, Oihan Sancet, lakini amekataliwa, mpira pelekwa nje, itakuwa kurusha kuelekezwa lango la Real Valladolid. Haraka haraka sasa, Mikel Jauregizar. Mikel sasa hapa, Mikel wako wawili, mmoja ni Jauregizar, mwingine ni Vesga.
Nico Williams huyo mmoja nyota ambaye amefanya vizuri sana kwenye michuano ya Euro. Alisawasaidia sana Spain kubeba taji la Euro.
Hata leo kitazama namba zinazungumza, upande wake ndio umepeleka mashambulizi mengi zaidi, 6.
Upande wake mashambulizi 6.
Akizidi eneo la katikati, lakini upande ambako anacheza kaka yake Inaki Williams peleka mashambulizi matatu tu
Lakini pia akiwa amefunga bao na kutengeneza bao. Nyota ambaye pia amekuwa na wakati mzuri kwenye mchezo huu, na ukiangalia mechi iliyopita alianzia bench
kutokana na majeraha ambayo alikuwa nayo. Haya, mpira wa kurusha huo, Antonio Candera kama hana uhakika hivi nani anayempa mpira. Natazama, ameiweka kwake Sylla.
Hivyo amekataliwa Sila. Gonga mpira David Torres uko juu juu. Kimbilia mpira ule, ni mzuri sana kwenye kucontrol mari na kupitisha ama kuzunguka na mpira akiwa. Haya, pasi chini chini, gonga mpira! Mechi yake ya tatu akiwa anaaminiwa na kocha mkuu Ernesto Valverde, anaandika bao lake la kwanza ndani ya ligi kuu. Maroan Sanad, bao lake la kwanza msimu huu Maroan Sanad. Mashabiki wamefurahi, lakini ni bao la tatu kwa Athletic Club Bilbao, wakati Real Valladolid bado wamebaki wametoa macho tu, wameatumbua, hawaamini kile kinachotokea.
Marwan amepata nafasi nzuri, alichokifanya ni kuweka mpira wavuni bila kutazama au bila kuonea huruma Real Valladolid ambao mpaka hivi sasa jahazi zinaonekana kuzama. Angalia nafasi ya mpira namna ambavyo amepokea huo mpira na kusukumiza wavuni. Alipokea pasi nzuri kabisa kutoka pembeni mwa uwanja. Alichokifanya ni kugusa tu mpira na kuweka kambani. Goli la tatu kwa Athletic Bilbao. Bado Real Valladolid hawajapata kitu. Dakika ya 44 inaelekea. Mambo bado yanaonekana ni magumu zaidi kwa Real Valladolid. Bado hali ni mbaya zaidi kwa upande wao.
Haionekani kama mabao yatapungua. Bao lake la kwanza Maroan Sana.
Wanapaswa kuongeza umakini zaidi kwa sababu Athletic Bilbao wanaonekana bado hawajatosheka. Magoli matatu ambayo wameyapata wanaona bado hayatoshi.
Inak ni Nico Williams yule ameigonga mali ile. Mikel sasa likopeleka Nico. Oh, Sancet! What a strike! Hili linakuwa ni bao lake la 13 akilifunga kwa staili namna yake. Bombo clat. What a strike kwa namna ambavyo amepiga mpira. Ni mpira ambao haukupoa, haukugusa nyasi, aliugonga vile vile ulivyokuja. Oihan Sancet, bao la 4 katika dakika za nyongeza. Mashabiki wamenyanyuka wote hawa wanasema bombo clat kwa kile ambacho amekifanya. Moja kati ya superstar katika kikosi cha Athletic Club Bilbao basi ni pamoja naye, anafunga kama ambavyo amezoea kufanya na amekuwa akifanya mara zote kazi nzuri. Tazama hapa, ulikuwa ni mpira wa kona ukagongwa ukaenda kumkuta alipo Mikel Jauregizar, akauchop mpira ule. What a shot, namna ambavyo ulikwenda. Tazama Jauregizar akiugonga mpira bombo clat, mpira umekwenda kuzama ukimpita Curry Hain na umezama katika nyavu.
Oihan Sancet miongoni mwa nyota ambao amekuwa na wakati mzuri msimu huu, akiwa na uwezo mzuri wa kupachika mabao akiwa na umri wa miaka 24 tu mpaka hivi sasa. Mmoja ya nyota ambao amekuwa na wakati mzuri. Ameanza karia yake ya mpira kwenye klabu ya Osasuna kabla ya kwenda kujiunga na Athletic Bilbao mwaka 2015 mpaka 2018 akicheza timu za vijana za Athletic Bilbao, lakini 2010 mpaka 2015 ndo wakati ambao anaitumikia klabu ya Osasuna kwenye timu za vijana, na mwaka 2018
Kwenda kumfanyia mtu madhambi.
Mechi imeanza kwa kasi ya aina yake na ni madhambi ya kwanza kwenye kipindi hiki cha pili.
Jauregizar Mikel amekataliwa kufanya jambo. Naondoka sasa Real Valladolid, pitisha mpira, anaondoka nao sasa Sila. Sila weka mali, umezama tena katika wavu. Lakini hapa ni swali kama je, anaweza kuwa yuko onside? Hapa ndio swali kubwa, kama inawezekana kuwa yuko onside ama alikuwa offside. Lakini hili amelitumbukiza Mamadou Sylla. Ni bao, swali linabaki pale pale Alex Ngereza.
Na hii ni foul ambayo waliipata Athletic Bilbao, na baada ya kucheza ule mpira ndio Real Valladolid wakaondoka. Aliondoka vizuri akapiga ile pasi. Of course alipokea mpira kwenye eneo zuri.
Yuko onside.
Yuko onside lakini weka bao zuri kabisa. Sijui goalkeeper alikuwa anawaza nini, goalkeeper wa Athletic Bilbao.
Na makosa ambayo anakuwa mara nyingi amekuwa akiyafanya.
Ni Guruzeta, mpira wake ulikwenda katika mikono ya Kari Hein ambaye alipapatika nao lakini akafanikiwa kuuchukua.
Oihan Sancet huyo. Mmoja ya wachezaji ambao wakati mzuri. Shots on target kwenye mchezo mpaka hivi sasa kwa dakika 65 ni 11 kwa Real Valladolid, lakini 11 kwa Athletic Bilbao, lakini 5 tu kwa Real Valladolid.
Nico Williams kama ilivyo kawaida, ukimletea masahara katika maeneo kama yale, Alex Ngereza huwa hakuachi. Ndicho ambacho amekifanya Nico Williams, bao lake la pili hii leo, lakini hili linakuwa ni bao lake la tatu msimu huu. Amewanyanyua mashabiki wa Athletic Club Bilbao kiwa wamenyanyuka kwa furaha. Kilikuwa ni moja kati ya nafasi nzuri ambayo waliitengeneza kwa namna ya kipekee sana. Nico Williams, staili yake ya kushangilia ndio ile ile, anawanyanyua mashabiki akiwa anawaambia tazama mambo namna ambavyo alikuwa. Mikel alifanya jaribio kwa mara ya kwanza, lakini akakataa mpira ambao ulikwenda kudondoka kwake Nico Williams. Kama kawaida, unapomwacha na mmoja, hatari ni ile ile, akaukevu mpira ambao ulikwenda kuzama upande wa pili. Kari Hein hakuna alichoambulia zaidi ya upepo tu wa mpira ulipompita.
Ilikuwa nafasi nzuri ambayo alipata Nico Williams. Alichokifanya ni kumtazama goalkeeper amesimama wapi na kuweka mpira wavuni. Goli la 5, lakini pia goli lake la pili kwa mchezo wa leo na goli lake la tatu kwa msimu huu. Hakuanza vizuri sana, lakini pia mwalimu anampumzisha Nico Williams, anafanyia mabadiliko. Amekuwa na kiwango bora sana kwenye mchezo wa leo, amefunga magoli mawili, lakini pia ametoa assist ya bao moja. Amehusika kwenye mabao matatu kati ya matano ambayo Athletic Bilbao amefunga. Goli lake la tatu anafunga kwa msimu huu na anaenda bench. Anaenda bench kwanza kupumzika. Mchezo uliopita alianzia bench, lakini kwenye mchezo huu yeye ndo ameanza na anakwenda bench.
Oihan Sancet amekwenda nje, lakini sio yeye tu, Nico Williams pia amekwenda nje. Marcos Andre pia amekwenda nje. Tayari mtu ameshapigwa mkono. Mipango tena na weko umezama katika wavu. Gorka Guruzeta ndiye mshambuliaji hatari katika kikosi hiki cha Athletic Club Bilbao leo akianzia katika mbao, naye amekuja kufunga kama ambavyo Marwan Sanadi alifunga, naye pia amefanikiwa kufunga. Guruzeta bao lake la kwanza hii leo, lakini inakuwa ni bao la sita kwa Athletic Club Bilbao. Setup nzuri sana ile ya Williams, Nico Williams, Inaki Williams, kumradhi, Inaki Williams alikwenda kaiseti vizuri sana ile, tazama katika mapana ya uwanja, naye pia akamhesabu mtu akatazama, akaona ngumu, akaweka 1-2 iliwekwa katika njia na akakutana nao vyema sana ile kumtazama Guruzeta alipo, imekuwa bora mpira ambao ulikwenda kukwamishwa juu juu katika nyavu zile za juu zile, mpira ulikwenda kuzifumua zile nyavu za juu, linakuwa ni bao lake la sita msimu huu akifunga Gorka Guruzeta. Staili yake kushangilia ndio hiyo, na anatuonyesha yuko katika kilele cha furaha yake hii leo. Bao la sita. Huoni kama wana stop hapo Alex Gereza?
Kwa makosa mengi ambayo anawafanya Real Valladolid itawagharimu sana, kwa sababu Athletic Bilbao ni moja ya timu ambayo ina wachezaji wazuri. Guruzeta ambaye ameingia kufunga goli la sita ikiwa ni goli lake la 4 amefunga kwa msimu huu. Mkono wakati mzuri. Wanafanya makosa mengi Real Valladolid, kitu ambacho kinaweza kuwagharimu zaidi. Kila nafasi ambayo inatengenezwa nzuri inatumika ipasavyo. Kitu ambacho
Tena katika eneo la kucheza bado Sogeza kwake Yuri Berchiche, pitisha pasi chini chini, ile gonga mpira ule. Inaki Williams, bao bora kweli kweli, utulivu wa kutosha, composure 100 ya 100. Akimwacha mlinda lango Curry Hain. Alipodhani mpira utapigwa, haukupigwa pale ambako alidhani itakuwa. Alikombwa kama tonge la mwisho ambavyo linakomba mboga. Ndicho ambacho alikifanya Inaki Williams. Kitambaa cha unahodha kiko kwake na anafanyia kazi kile ambacho amekuwa kikifanya mara zote. Tazama, mpira ulipitishwa vyema kwake Yuri Berchiche, akatazama ndani kuna nani. Jaribio la kwanza alikuwa bora, cheki alivyokombwa mtu huyu. Ni Inaki Williams akiwa anafanya kazi yake bora kweli kweli.
Alipata mpira kwenye eneo zuri, akamtazama golikipa amekaaje, akamchambua kidogo kama karanga, akausukumiza mpira wavuni, bao la 7. Angalia namna ambavyo Kane amechukuliwa hapo. Alilala chini vibaya, akapigwa chenga moja nzuri tu na mpira ukawekwa wavuni. Dakika ya 7 mpaka dakika 87 inaenda dakika 88, Athletic Bilbao wanaongoza kwa magoli 7. Ni magoli mengi kweli kweli ambayo yamepatikana kwa mchezo mmoja. Na Inaki Williams anafunga goli lake la 5 kwa msimu huu. Goli lake la 5 kwa msimu huu kwenye La Liga EA Sports.
Ni bao lake la kwanza kwenye mchezo hii leo, lakini ni bao lake la 5 msimu huu na ni bao la 7. Amewekwa cross ndani, gonga, lakini ameupiga kwenye bega badala ya kichwa. Mashabiki wa Real Valladolid ukiwatazama tu nyuso zao tayari wamekata tamaa. Tafuta tena Inaki Williams, amefanya jaribio, amegonga mtambao wa panya. Hii mbali sana, lakini jinsi ambavyo alikwenda kugonga mpira kwani kama hauna hatari hivi, lakini alishapiga mahesabu yake na vipimo vilikuwa vimekaa sawa sawa. Hivyo kagonga mtambao wa panya. Hii ni offside bila shaka. Tazama hii, Alex Ngereza, mpira ulikuja akiwa nje ya kisanduku katika mapana ya uwanja, akagonga mpira ambao ulikwenda kugonga mtambao wa panya mbali kweli kweli.
Kwa nafasi nzuri ambayo alipata, na kama unakumbuka pia Sunset pia alifunga bao kama hili hili. Ohan alipokea mpira kwenye maeneo kama hayo akaupiga mpira na moja kwa moja ukaenda wavuni, lakini mara hii mpira umepigwa na umetoka nje.
Pata maumivu. Dakika 90 zimekamilika, maumivu yakiwa hapo, lakini zimekuwa ni dakika 90 za aina yake. MVP wa mchezo hii leo Nico Williams, huyo hapo taratibu anakwenda kuwapa pongezi wachezaji wenzake kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Amefanya kazi kubwa na iliyotukuka hii leo. Si hatuna la ziada kutokea hapa. Dakika 90 zimekamilika. Athletic Club Bilbao 7, Real Valladolid 1. Huu ni mwendelezo wa La Liga EA Sports, na bado saa 12 kulikuwa na mchezo mwingine saa